Mpaka sasa tumesha establish kwamba mfalme ameshajua kwamba aliyemuokoa miaka ya zamani sana katika kisima kule alikuwa ni naye. Sasa wako pale wanadiscuss masuala kadhaa. Mfalme akamuuliza malkia kwamba kwa nini ameamua katika upande wake. Malkia anasema ameamua kuwa katika upande wake sababu yeye anajua kabisa kwamba mfalme atashinda. Anaambia kwani umesahau kwamba nikwambia mimi natoka katika future, kwani naelewa kitu ambacho ninakiongea. Basi mfalme akasema kama ni hivyo basi hebu tusaidiane katika mambo. Akamwambia usijali, uzuri mimi na secret weapon za kutoka katika miaka hiyo ya baadaye, kwa tutasaidiana vita itakuwa ni unyama zaidi. Lakini sasa kwa kwanza, acha nikwambie future ya Joseon miaka hiyo ijayo. Kwanza kabisa haitaitwa Joseon tena, itaitwa Jamhuri ya Korea, na kipindi hiko kutakuwa hakuna matabaka kama siku hizi. Mfalme alifurahi sana kusikia hivyo, kwa sababu yeye hicho ndicho ambacho anakitamani, kusiwe na tabaka la mtawala na mtawaliwa. Anaambia lakini zaidi juu ya hapo, kipindi hiko kutakuwa hakuna maswala kwamba eti mfalme sijui akitoka hapo aje mwanae. Hapana, itakuwa ni mfumo wa watu kupiga kura, na kupiga kura ni mpaka ufikishe miaka 18. Mfalme anaanza sasa, kwa nini mpaka una miaka 18 ndio upige kura? Malkia anambia ndio hivyo, sijajua ilikuwaje, lakini ndio hivyo, yani mpaka pale ambako tayari unajitambua ndio unaweza kupiga kura. Huku kwingine alikuwa ni mzee Kim Jong-un, yuko na yule mtu ambaye huwa anamfanyaga kazi. Sasa akampongeza sana kile ambacho amekifanya mara mwisho, lakini akaambia kwamba sasa hivi kipengele chake kitakuwa ni kuangalia kwamba malkia anafanya nini na anakwenda wapi, kisha hizo information zote azilete kwake. Sasa asubuhi imefika. Kumbuka mfalme na malkia walikuwa wanaongea huko ni usiku, wakaishia kulala hapo hapo. Asubuhi imefika, malkia lakini akanajiambia kwamba sifanya haya yote kwa sababu ya mfalme, nafanya haya kwa ajili yangu mimi mwenyewe, kwa sababu kama nikisaidia hapa na tukashinda, inamaanisha kwamba nikirudi katika maisha yangu mambo yatakuwa safi. Wajinga wajinga kama Mr. Hani, mtu ambaye alikuwa anamfukuza mwanzoni mwa sinema hii, hatakuwepo. Lakini pia anasema mambo mengine nayo pia yatakuwa shwari. Kwa hiyo tuseme ni kwa benefit yangu mimi mwenyewe, sio kwa ajili ya kumbenefit mfalme. Mara wakaja watumishi wake wanaambia kwamba baba yake amecollapse katika chemba zake, basi ikabidi aende mapema sana kumwona baba yake. Kufika kule baba anasema kwamba nimepata shock kubwa sana kwa sababu niliamini kwamba umepata shida kule ufalme na naamini kwamba bado shida iko na wewe. Kwa maana nachokuomba mwanangu, ukae tu huku huku, mimi nitaweza kukulinda mwanangu. Malkia anasema da baba, yani itakuwa umepata shock kwa sababu ya kile ambacho umekisikia kimenitokea mara mwisho. Sasa sikia, mimi sina wasiwasi wowote na hapa niko katika mpango wa kulipiza kisasi kwa yale yote ambayo wamenifanyia. Kwa hiyo mimi naomba wewe uweze kukaa sawa, wewe naye pia ukiwa na matatizo itaniletea shida. Basi mzee akamwambia kama ni hivyo hamna taabu, basi niambie kitu kile ambacho nataka na mimi nikifanye ili niweze kusaidia. Malkia akaambia kwamba basi kama ni hivyo arudishe vitu vyote kwa watu ambao wamechukua kwa ulaghai. Kumbuka kwamba mzee wake naye ni moja kati ya watu ambao ni watata kwenye rushwa, washatembea na mazaga ya watu kibao tu. Kwa hiyo akaambia wewe rudisha reputation kwa watu, warudishie vitu vyao, watakuwa ni mtu wa maana sana. Alafu kutoka hapo tunaanza sasa kupambana na watu. Kwa hiyo mzee akafanya shughuli ya kurudisha vitu kwa watu. Mpaka watu wanashangaa. Sema hivi mzee yuko serious kweli kwamba anatupa hivi vitu? Asije kana tulipisha mara mbili mbili baadaye, mara akaona mtu anashukuru kweli kwamba bana Road Team tunashukuru sana, uwe na maisha marefu. Akaondoka na mchele wake wa kutosha. Wanaambia namna hii kitu ni serious case I say. Na kweli mzee alikuwa anafanya kabisa kwa moyo mweupe kabisa kurudisha vitu vyake. Lakini juu ya hapo akaandika mambo yote ambayo anakumbuka katika ledger ama document ile ambayo ilikuwa imepotea ambayo mfalme alikuwa anaitafuta. Kafika kwa mfalme, mfalme akawa anashangaa kwamba si mzee wako kwenye memory za masuala ya utajiri yuko vizuri, ameweza kuandika yote haya bila kuangalia sehemu. Malkia anaambia ndio. Mfalme akasema basi hii yote yani tukiunganisha na evidence ngumu inaweza ikasaidia sana katika kuangusha wa jamaa. Basi malkia sasa akauliza kama ni hivyo utafanyaje kwa huyu ambaye ametoa hizi siri za kambi? Mfalme akamwambia wewe usijali, huyu kwa sababu najua kabisa kwamba ni babako na ndio mtu pekee ambaye wewe unamjali na anakujali wewe, basi nitahakikisha kwamba hapati lolote. Plus mtu akishaamua kuwa mkweli na kuacha njia zake, si inabidi asamehewe. Kwa hiyo mimi sina shida naye, lakini wengine wote ambao wanaendelea kufanya vichwa vigumu ni lazima nitadili nao perpendicular by factor. Sasa muda huo Byung-in yeye akaenda zake kwa Grand Queen Dowager, akanampa ripoti za watu wanaoitwa Donghak Believers ambao wao ni kama ka uprising fulani hivi ambao kakuwa kanapingana na uongozi ambao uko madarakani. Kwa hiyo Byung-in akaniambia kwamba tunataka tufanye mchakato wa kuweza kuwadhibiti, tuweze kuhakikisha kwamba tunaweka under control hao watu ili wasilete shida hapo ufalmeni. Sasa wakati anaongea hayo, Grand Queen Dowager alikuwa anafanya mambo yake ya makeup. Sasa kwenye ile kufanya makeup, mtumishi wake akawa anamwaga ile inaitwa tona kwenye kibakuli vya mpake. Lakini kama imeisha, Grand Queen Dowager anambia hivi unafanya nini? Unasubiri mpaka sura yangu ikauke au? Mpaka hiyo tona. Mtumishi anambia mama, tona imeisha. Au niambie malkia ilete tena? Grand Queen Dowager alimpiga jicho. Mtumishi akasema au basi sitomwambia basi. Kwa hiyo baada hapo basi akaamua kuondoka zake. Byung-in akaanza kuendelea kumpa taarifa za yale ambayo anafahamu kuhusu hao watu wa Donghak na mambo mengine mengine ambayo yanaendelea. Grand Queen Dowager akasema afu kabla sijasahau, Sasa hivi itabidi pia umfuatilie sana malkia pamoja na mfalme. Maana kwanza nimesikia mfalme ameanza kumfundisha ideologies za kijinga kijinga sana ambazo anaziita sijui future sijui nini. Kwa hiyo naomba nao uangalie angalie zaidi. Kumbuka kuna yule jamaa ambaye aliagizwa na mzee yeye aweze kwenda kumspy malkia. Kwa hiyo ndio maana vitu kama hivyo anavijua kwa sababu anavisikiliza. Basi baada ya hapo Beongini akaamua kuondoka tu, maana tayari kashapata maelekezo pamoja na maagizo kutoka kwa Grand Queen Dowager. Basi bwana, hapo ufalmeni jambo lingine ambalo lilikuwa linaendelea, malkia alikuwa ameita wazee kutoka Andong Kim Clan aweze kuongea nao. Sasa wazee wamefika pale, malkia anawaambia naombeni radhi sana, maana nilikuwa niko busy busy na haya mambo yangu ya kuongoza ufalme na nini, kwa nikashindwa kuwaita mapema. Lakini nimeita kwa ajili ya kuweza kupata tu muda nyanyie kama wazee afu tuweze kuongea. Basi wazee kama kawaida wanapenda penda kula pale, wakaanza kunywa kinywaji ambacho kimewekewa pale. Hey, wanatesti pombe. Anambia malkia, mbona mtokea pombe sasa hivi asubuhi asubuhi? Malkia anambia shh, msiongee lolote. Mfalme ashasema kwamba tu reduce amount ya chakula tunachokula. Kwa hiyo mkisikika kwamba mnakunywa tu pombe asubuhi, itakuwa imekula kwenu, mtakuwa mmechinjwa. Mzee mmoja anasema, afu natuonaje sisi? Malkia anaambia mimi naona vile kama nyinyi ndio uchawi hivi wa society yetu. Yaani nyinyi ni kama ukoma fulani wa hii society. Hey, hey, hey. Enough is enough. Yaani sisi ni ukoma binti. Sisi ni ukoma. Sikia, sisi hatuwezi kuendelea na haya mambo, acha tuondoke. Lakini kwa nini tufanyie hivi? Malkia anasema swali zuri, nafanyia hivi ama kitu ambacho najaribu ku make point hapa ni kwamba hamtakiwi tena kuingilia katika njia ya mfalme. Yaani chochote ambacho mfalme atakifanya, nyie hamtakiwi kuingilia. Kila mtu kuanzia sasa hivi andike ile jambo. Hamna kuobject tena kile ambacho mfalme ataongea, hakuna kuapili mambo ya kijinga kijinga, mnanielewa? Wazee wakashangaa, hey, huyu binti mwani hana heshima kiasi hiki. Malkia anaambia, masuala ya heshima ndio mnaongelea sasa hivi, na yote ambaye ataingilia katika njia ya mfalme itahakikisha kwamba ninadili naye. Basi muda huo Biongini yeye alikuwa ameenda kwa Queen Dowager. Kufika kule jambo lake likawa simple sana. Anaambia bana, kuanzia sasa hivi sitaki ujinga wowote ule wa kumchukulia malkia poa. Yaani kama ungeamua kudili hata na unywele wake, ni lazima nitaishi na wewe. Queen Dowager anasema hamna shida mwanangu. Mbona hata mimi mambo nimeacha siku hizi. Mahirizi sijui waganga, mimi nishawaacha siku hizi. Niko vizuri. Wengine anasema basi kama ni hivyo hiyo ndio safi. Basi usiku ukawa umewadia na mfalme pamoja na malkia kama kawaida yao wakawa wameenda kukaa pamoja kuongea masuala mazima ya future ya Joseon, ambayo malkia anasema kwamba haitoitwa tena Joseon, itakuwa ni Korea, na kipindi hiko kutakuwa hakuna matabaka. Kwa hiyo mfalme akaendelea kupata dozi ya vitu ambavyo vitakavyokuwa miaka hiyo ya mbele. Sasa wakati anaendelea kupata dozi, yule mtumishi wa mzee alikuwa kwa nje aendelea kuwasikiliza ili apeleke hizo taarifa kwa Grand Queen Dowager pamoja na kwa mzee. Sasa wakati anaendelea nayo mambo ya kuongea ongea hapo, Suria naye akana kajambo kake fulani anataka aende kumwambia mfalme. Kafika pale mtumishi wake anaambia, jamani, sasa hivi mfalme amekuwa ameshalala mpaka kesho asubuhi. Anaambia hamna, ni lazima niingie nikaongee naye jambo muhimu. Anafika pale nakuta mfalme mmoja na malkia wako mezani wamelala, wako hoi kweli. Basi akasusa na kuamua kwamba atakuja zake kesho asubuhi. Basi asubuhi imefika, Suria ikabidi aje kumwambia mfalme kwamba nina jambo muhimu sana la kukwambia. Mfalme anambia sawa, nakusikiliza. Anaambia yule ambaye alikuokoa katika kisima ile miaka iliyopita alikuwa mfalme anambia najua kwamba ilikuwa sio wewe. Akashangaa Suria, ulijua? Sasa mbona hukuniambia? Ni miaka yote hii nimeishi kupretend, kumbe unajua kile ambacho kinaendelea. Anaambia hata kama ningekwambia kisingebadilisha chochote na isingebadilisha fact kwamba mimi nilikupenda. Yaani nilikupenda sana. Kwa hiyo isinge change chochote. Suria akawa analia sana kwamba da, yaani jamaa kanichezea kiasi hiki. Kwamba yani siku zote hivi tunaenda anajifanya mimi ndo nimemuokoa, kumbe anajua kabisa kwamba sio mimi. Sema sio sawa. Anaambia kabisa kwamba bana, hii sio sawa. Yaani ni kama vile siku hizi mimi hunielewi elewi. Sijui, yani sijui una shida gani. Anaambia hapana, ni wewe tu unanichukulia vibaya, lakini bado mimi nakuelewa sana tu. Akamwambia basi sawa, lakini na jambo la pili ambalo inabidi nikwambie. Ukweli ni kwamba ile document ambayo ulikuwa unaitafuta mimi niliipata alafu nikaipeleka kwa Queen Dowager. Ulipata ukaipeleka kwa nani? Yaani ni nini hasa ambacho kifanya ufanye hivyo? Wakati unajua kabisa kwamba nilikuwa natafuta ile document. Yaani umeniharibia kila kitu kabisa. Yaani hapo umeharibu kila kitu. Kwa Suria akaishia kuomba msamaha tu na kuamua kuondoka kwa sababu ashaharibu mambo yote. Sasa muda huo malkia alikuwa ameenda zake jikoni kwa sababu hawezi kuspend the day ama hawezi kumaliza wiki bila kwenda jikoni. Kufika kule anakuta Manbuku yuko analamba kijiko kwenye chungu. Anamuuliza, wewe kuna nini hapo? Anambia hamna, nakunywa dawa tu. Hamna, wewe unywe dawa kivipi kiasi siku? Yaani kabisa unaifurahia dawa. Hebu niambie bwana kuna issue gani? Anacheki hivi, anakuta jamaa analamba lamba kitu afu kama vile ni pombe. Na mfalme ameshasema kwamba vitu vipunguzwe. Akamuuliza kwa nini nini? Anaambia unajua malkia, hii inaitwa pia blossom wine. Hii hapa inatengenezwa alafu naiacha kama vile ikae siku kadhaa ndo uweze kunywa. Malkia anambia ah, basi sawa, naomba na mimi ninywe.
Jamaa anambia hapa imeshaisha. Anaambia basi kama ni hivyo basi mtufundishe namna ya kutengeneza afu tuweze kutengeneza upya. Kwa basi ikabidi waanze pale sasa kutengeneza, mara wamekanda kanda, sio wamefanya fanya manini, wametiatia manini, wakaiweka pale ikae. Sasa Malkia akana anauliza kwamba kwa hiyo ikikaa hapa siku ngapi? Siku 3 hivi ndio inakuwa uhakika. Anaambia siku 3? Hamna. Inakaa siku 20. Yaani siku 3 ikishakaa unakuja tu hapa unaikoroga koroga kidogo afu baada hapo ni siku 20 nzima. Malkia anasema nini? Siku 20? Kwani hicho kinywaji kinakuja na Bluetooth au kinakuja na Wi-Fi? Lakini anyway akakumbatia pale anasema jamani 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 pombe yangu. Wakati anaendelea kudili na pombe, basi watu wa kutoka ufalmeni hasa katika department ya justice wakaja kwa left state council anaitwa Kim Seok Geun. Wakamkamata hapo kwa kosa la kutakatisha fedha, lakini pia kwa kuwakandamiza watu wa chini. Na kwa namna hiyo basi wanamaanisha kwamba mali zake zote zitaenda kugawiwa kwa watu, afu na yeye atapelekwa kutumikia kifungo. Kwenye kikao cha wazee kule, mzee mmoja anasema wazee, sikutegemea kwamba kitu ambacho kwa nakiongelea Malkia iko ni serious kiasi hiki. Mimi niko vile binti anatania, wameshamchukua left state councilor. Ama kweli tumeisha. Sasa kutoka hapo mfalme akamappoint baba wa Malkia kwa sasa ndo left state councilor mpya. Wale wazee wakamwambia mtukufu, tunakataa. Tunabidi tudiscuss wote ndo tuweze kumweka. Mfalme anataka kuwasikiliza, akaweka muhuri, alafu anaambia nilikuwa siwaulizi, nilikuwa ninawaambia kwamba nimemewa point. Kwa hiyo ninyi mnabidi muende na kile ambacho mimi ninaamua. Basi baadaye Byung-in ambaye sasa hivi ni waziri wa vita alikuwa amekaa na baadhi ya wazee pale wanaongea. Mzee mmoja anasema sema kama left state councilor wamemtoa, that means kwamba ile document ambayo ina shughuli zetu sisi wameshaipata. Kumaanisha kwamba hapa ni mmoja mmoja atakuja kujiwa. Sasa Byung-in akapa ushauri mzuri kwamba kama ni hivyo basi tukubaliane kwamba sasa hivi ni lazima damu ya mtu imwagike ama ni lazima mtu aweze kutolewa kafara. Sasa cha kufanya, mali zote ambazo mko nazo msijue kabisa kwamba hizi ni nyingi kutuzidi, hakikisha mnawapa watu kama zawadi. Kwa design hiyo mtapata reputation nzuri kwa watu. Alafu kutokea hapo na nyie basi wachache wenu muweze kujiri resign basi kwa kuamua nyewe wenyewe. Sema sasa kama tukikamatwa katika hili jambo kabla hii clean up haijaisha, basi inabidi yule aliyekamatwa achukue kafara ya wengine wote. Wazee walikuwa wanapata mawazo kweli kwamba sasa ndo mambo gani? Sitaka tustafu tu na vitambi vyetu, tukaishi kwa katika majumba mazuri, inakuwaje tena hapa mambo yanakuwa yako shagara bagara? Hii ni nini tena? Sasa muda wakati wao wanaongea, mfalme naye alikuwa anaongea na Hong pamoja na Prince Pyongyong. Wakawa wanasema alafu hata huyu Byung-in inabidi tuchimbe tuone ana nini. Usikute naye kuna vitu anavifahamu. Maana sio kwa namna ambavyo anawalinda hawa wazee. Na kama tukiweza kumtoa yeye, tutakuwa tumetoa mtu mmoja ambaye ni influential sana, ambaye anafanya hawa wazee wawe vichaa vichaa. Wakakubaliana kwamba kweli bwana, hebu itabidi tufanye hilo jambo la kuweza kuchimba tuone kama ana lolote lile, alafu tulifichue tuweze kumtoa, kwa sababu kama tukimwacha itaendelea kuwa ni matatizo makubwa sana katika ufalme. Basi bana, siku kama 20 hivi zikawa zimepita. Sasa malkia akauliza zake jikoni kuangalia ile pombe yake. Amefika hivi anaifungua na furaha kweli, anaimba nina kupenda pombe kama utamu wako, anasubiri kwa ajili ya kuanza kuinywa. Kwa hiyo basi akaanza kuwakatia pale watu wote wanafurahi, wakina Hong, wakina Kotilichoi, mpishi. Akaambia haja bana, nanyi sasa mjaribu. So unajua malkia ni mtu wa upendo. Akaanza kwanza kuwapa wale wenzake, anambia jamani, mnaje jaribuni basi tuweze kuinywa. Lakini Manbuku anasema hii inaonekana kama bado haijakwenda vizuri, mtu hivi basi kama siku 5 tena zingine alafu tutaweza kuwa sawa. Malkia anasema kweli, kwani na nyinyi mmetest hivyo hivyo? Choi pamoja na Hong anasema ni kweli bwana, hapa hamna kitu. Basi ikabidi malkia ifunike, lakini bado anafurahia kweli. Anasema nitakuona tena jamani, pombe yangu, wewe ni kitu kizuri sana. Akaishana kukibusu kabisa. Basi baada hapo akaenda kwa mfalme, wakawa wanaongea ongea mambo kadhaa. Hasa wakati wanaongea wakaanza kupitiwa. Mfalme nusu aanze kutaka kumbusu malkia. Anataka kumbusu tu, malkia akataka kama kutapika hivi. Malkia anashangaa, mbona mimi huwa sio mtu wa kutaka kutapika, yani hamnaga chakula ambacho kinaletea shida au ni ile pombe? Lakini hapana kusema lolote kwa mfalme, maana mfalme kashasema kwamba watu wasile ovyo ovyo ufalmeni. Kwa basi mfalme akasema kama vipi tu aitwe daktari. Daktari kuja pale akaanza kumcheki, aangalie kwamba ana issue gani. Amecheki vizuri vipimo vya moyo, kacheki mapigo yanavyoenda, labda kama damu yake imepungua ni nini. He, aliyogundua anaambia mtukufu, wewe ni mjamzito. Umesemaje? Mjamzito? Basi wale wengine wakawa wanafurahia kweli pale, mfalme, wale makotledi, yule daktari ndo kabisa akana muinamia pale kwamba anatoa Royal of Spring, lakini malkia mwenyewe alikuwa amepigwa na butwa balaa kwamba imekuwaje tena anaanza kuwa mjamzito jamani.
Ni mambo gani? Wakati kwa hataki kabisa hata masuala ya kulala. Sasa kulala tu mara moja na mfalme mara mbili tayari ameshakuwa mjamzito. Ishakuwa kasheshe. Hapo mfalme anafurahi tu, anasema kwamba ninaenda kuwa baba hatimaye. Yaani furaha mpaka analia kabisa.